Yes, mambo vipi? Hii hapa ni SD Recap Movie. Leo hii nimekusogezea moja ya mzigo mzuri sana na kwenda kwa jina la Family Meeting. Movie inaanza kutuonesha familia ya watu watatu. Yuko mama na watoto wake wawili. Watoto wake wawili, mmoja ametambulika kwa jina la Pamela ambaye ni mdogo, alafu mwingine bidada mkubwa anaitwa Kams. Hawa mabinti walikuwa wanaishi na mama yao peke yao. Sasa kuna siku moja kukatokea kidogo mvutano kati ya Pamela na dada yake Kams. Mvutano ule mama mtu akawa ameingilia pale kati, na mwisho wa siku mama mtu kuusovu akaingiza jambo lake. Miongoni mwa jambo ambayo aliliingiza ni kuwaambia watoto wake kwamba yeye anataka kuolewa na tayari ameshapata mwanaume wa kufunga naye ndoa na mwisho wa siku akamwambia, nyinyi watoto wangu kukaa single ni raha zaidi, hasa acheni mimi mama yenu niolewe. Yes, mabinti wake wakashangaa sana, kwa maana kwamba Pamela na Kams wakashangaa, mama unataka kuolewa? Pamela akamuuliza huyo naye anataka kuolewa ni nani? Akamwambia muda ukifika utaufahamu. Yes, tunapanduka siku nyingine ambapo hiyo siku tunaonyeshwa kwa Kams yuko zake kwenye gari, yuko na mwanaume wake ambaye alikwenda kwa jina la Kameka. Wako zao walikuwa wanatoka mtoko fulani wanakwenda zao sehemu moja hivi kujivinjari hivyo, na Kams alishaaga nyumbani ataenda kwa boyfriend wake, na Kameka ni mwanaume ambaye anafahamika paka pale nyumbani kwao. Wao wanaenda zao kwenye safari, simu ya Kameka kaa inaita ita kila saa. Mwisho wa siku Kams akamwambia ipokee. Mwisho wa siku akamwambia hao ni wasumbufu sometimes, mimi sasa hivi niko na wewe, nataka ni enjoy kwanza na wewe, hao ambao wananipigia simu watulie, nitawasiliana nao baadaye. Kumbe ile namba ya iliyokuwa inaita kwenye simu ya Kameka ilikuwa kumbe ya mchepuko wake ama mwanamke wake mwingine ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Sasa bahati mbaya kwamba Kameka akawa ameacha simu kwenye gari wakati ameshuka kwenda kutoa pesa, simu ile tena ikaita. Ndipo mwisho wa siku Kams akaamua kuipokea ile simu. Wakati anaipokea ile simu bwana, akaisikia sauti ya mwanamke, akamuuliza wewe ni nani? Na yule mwanamke akamuuliza wewe ni nani? Mpe mwenye simu. Akaambia hii mwenye Kams akamwambia kwamba huyu mwenye simu ni mwanaume wangu, wewe ni nani? Na mwisho wa siku kutokea mvutano kwenye simu baadaye. Kumbe wakati huo mazungumzo kati ya Kams na huyu mwanamke mwingine wa Kameka anazungumzwa, kumbe huyu mwanamke wa Kameka naye alikuwa kwenye area ambayo walikuwepo Kams na huyo Kameka. Ghafla mzee Kameka anageuka nyuma anamkuta huyo mwanamke wake, alafu anamuona pia Kams anatoka kwenye gari akiwa yuko kwenye bad mood sana, amekasirika. Wakaanza kuvutana pale, Kameka akaanza kuulizwa maswali, huyu ni nani? Na huyu mwanamke naye anamuuliza Kams, naye anamuuliza huyu ni nani? Mwisho siku akataka kuvutana pale, ugomvi ukatokea, akaona mambo yasio mengi, Kams akachukua mabegi yake, anaonekana kama alikuwa anataka kuanza kwenda kuishi kwa Kameka, akachukua mabegi yake kurudia nyumbani kwao. Yes, mambo yakawa yamebaki hivyo. Sasa tunarudishwa huku nyumbani kwao kwa kina Kams. Siku hiyo mdogo wake Pamela akawa ameleta mwanaume wake ili aweze kuja kumtambulisha. Mwanaume wake anaitwa Sir Adebayo, kwa namna ambavyo alivyo na hayo marasta yake anafanana na Adebayo kwa wale watu ambao wanafuatilia mpira. Kwa hiyo siku hiyo akaja kumtambulisha bwana wake huyo. Wakati wanaanza utambulisho, mama mtu pale anamfurahi kumuona mwanae Pamela amemleta mwanaume, amemletea mkwe, hivyo akawa ameingia Kams wakati ana stress zake. Mwisho wa siku sasa, kwa sababu Pamela na Kams hazijawahi kuiva sana mtu na dada yake, Pamela akaanza kumtambia dada yake Kams, umemwona bwana wangu mzuri sana na maneno akawa ni mengi, ameshanivalisha pete na nini. Kams akamjibu vibaya bwana wake na Pamela, kama kamkashifu fulani hivi. Kikweli Pamela ikamuuma sana, akaanza kuvutana vutana pale, mama mtu akabidi atatue ugomvi, wakaenda kumalizana huko juu. Yes, mambo yakawa yameishia hapo. Sasa Kams hakupenda ile hali, ilimuuzi sana, na akizingatia kwamba mwanaume wake ambaye alikuwa anategemea anaweza akaishi naye na wakafika stage ya mbali ameshamzingua kama hivyo, akatengeneza mchezo. Kuna mshikaji ambaye anaitwa Frank anafahamiana na Kams. Kams akabidi akampigia simu akamwambia, bwana wewe utakuja kuact kama mwanaume wangu, nimkomeshe mdogo wangu Pamela. Jamaa kule akakubali, kaja na pete na nini hivyo. Siku hiyo hiyo ambayo Pamela amekuja kumtambulisha huyo bwana wake. Sasa cha ajabu kwamba yule jamaa ambaye ameletwa na Kams kama bwana wake anafahamiana na bwana Sir Adebayo ambaye ni bwana wake na Pamela. Hapo sasa ndio kukaa kuna kigumizo. Anafahamiana vipi? Nitakuja nikwambie hapo. Basi kweli bwana pale na yeye Kams akawa amemtambulisha bwana wake huyo, bwana wake kivuli naweza nikamuita hivyo kwamba huyu anaitwa Frank, mwanaume wako ni mzuri, leo hii mwenyewe atanivalisha pete ya uchumba, sio vitu kama hivyo. Pamela naye akana mnyali akamkashifu kama na yeye alivyomkashifu mwenzie. Ugomvi tena ukataka kuinuka pale hivyo. Baadaye wakatoka chumbani kati ya yeye Kams pamoja na Pamela na mamao, wakaenda zao chumbani kwenda kuendelea kuyasolve. Sasa wakati huo wakabaki bwana Sir Adebayo pamoja na bwana Frank. Kumbe hawa jamaa wawili wanafahamiana. Kumbe bwana Frank na bwana Saa hawa ni mtu na shemeji yake, kwa maana kwamba Frank ana dada yake na dada yake huyo ana mahusiano na bwana Adebayo, na Adebayo kashatupa mbegu pale ama kwa maana kwamba ashampa ujauzito dada yake na Frank. Ukaanza kulumbana, unakuja kuchumbia tena huku, kumbe dadangu unamwacha anateseka, unajiita bilionea sijui nini, maneno yakawa mengi, kuvutana. Ghafla pap, Pamela na anatokea, wale jamaa wakaua so wakajifanya kama walikuwa Wanaongea story fulani hivi, halafu wakawa wamefikia stage ya kucheka na kukumbatiana, mambo yakawa yamekwenda hivyo. Sasa siku hiyo ndio siku ambayo kumbe mama yao alikuwa amepanga plan pia ya kuweza kumtambulisha mwanaume wake kwa watoto zake, kwa maana kwamba kwa mtoto wake Pamela pamoja na Kams. Kabla ya kufika huko bwana, kuna kituko kikatokea bwana. Kituko hiko kinamuhusu bwana wake na Kams ambaye wako zao mezani pale wanakula, Kams na huyo bwana wake Kivuli, Pamela na bwana wake huyo pamoja na mamao. Basi Kameka akabidi atoke huko aliko kuja kuomba msamaha kwa mpenzi wa Kams ili aishe, ili maisha mengine yaendelee. Ila anaingia tu ndani kwa kina Kams, anamkuta Kams mdaoni anavalishwa pete ya uchumba na huyo mshikaji ambaye anafahamika kama Frank, bwana wake Kivuli, imradi tu kumuumiza tu mdogo wake Pamela. Kiukweli kile kitendo ambacho alikiona kilimuumiza sana. Mwisho siku mama mtu akashtuka, hii ni nini? Mbona inatokea fezea? Baadaye ikaja kujulika kwamba walikuwa wanatengeneza tu kama prank fulani, kama mchezo fulani, ili tu kuonesha kwamba na yeye yuko kwenye mahusiano, mdogo wake asionekane yuko juu zaidi kuliko dada mtu. Mwisho wa siku baadaye mama mtu akabidi awachukue Kams pamoja na Kameka, wakaenda kukaa ndani wakazungumza. Mwisho wa siku akasemeana, mapenzi yao yakarudi. Sasa picha nyingine linakuja linaendelea. Sasa wakawa wametulia kati ya Adebayo pamoja na Frank pamoja na Pamela, wakawa wanazungumza masuala yao mawili matatu pale. Wakati anazungumza bwana Frank kai inamuuma sana, akiangalia mpango wake ambao ameupanga naye umefeli, akaamua kumharibia bwana Adebayo na yeye kama jamaa alivyopata aibu mbele ya familia. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana Frank akamwambia ukweli Pamela kwamba huyo unayemuona yeye ni bwana wako amekuvalisha pete, amempa ujauzito dada yangu. Basi Pamela kusikia vile akamwambia mama yake. Mwisho wa siku pale bwana Adebayo akafukuzwa pale nyumbani, akaambiwa usifike tena, na mwisho wa siku kama hivyo. Na bwana Adebayo akasema hayo yote uliyataka wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ulikuwa unatengeneza pressure kutaka kuolewa, ndio maana ukawa unaniforce mimi nikuoe ili mama yako asionekane kama watoto wake wana tatizo gani, ndio maana mimi nilifanya hivyo fresh. Jamaa kweli akaondoka. Sasa siku hiyo baada ya kumalizika kituko hiko, kikatokea kituko kingine ambapo ndio siku ambayo mama yake na Pamela anakuja kutambulisha mwanaume wake ambaye anakuja kumuoa. Wakati ameingia pale ndani, Pamela alikuwa hayupo, alikuwa zake yuko zake jikoni. Wakati anafika tu pale Pamela anashtuka, anaiona sura ambayo anaifahamu, kumbe bwana Alfred ana mahusiano na Pamela. Na kuna siku ambayo alikuwa yuko na bwana wake Adebayo pale nyumbani kwao, jamaa alikuwa anampigia simu na Pamela tulimuona alienda kupokea simu akimwambia bwana Alfred, naomba usinipigie simu. Umeona? Sasa bwana Alfred naye akashtuka, mwisho wa siku akaamua kuoa soa, akamwambia bwana una mabinti wazuri sana hivyo akawasifia. Ghafla tukaona mama mtu ametoka ameenda zake ndani mara moja kujiandaa, na mwisho wa siku Pamela naye akainuka akamuuliza kwamba nikakuletea nini, nikuletee juisi ama nikuletee maji? Mwisho siku bwana Alfred akamwambia bwana, niletee chochote ambacho utaona ni sahihi. Kweli bwana Pamela akaenda akachukua maji. Wakati huo Kams na bwana wake wakawa nao wametoka wamekwenda zao chumbani. Wakati amerudi pale, Pamela akamuuliza Alfred kwamba wewe kumbe ulikuwa na mahusiano na mimi na wakati huo una mahusiano na mama yangu, kwa nini unafanya hivi? Migombano pale ikatokea, lakini Alfred akamwambia haya mambo tusizungumze hapa, acha tulimalize, tutaenda kuzungumzia huko. Lakini Pamela alikuwa anaonekana kama hahitaji kuzungumza chochote. Wakati kwa bahati mbaya tukamwona Kams anashuka ngazi kutoka chumbani kuja sebleni, lakini akaanza kusikia malumbano ya sauti hiyo ya mdogo wake Pamela na yule mgeni alikuwa pale sebleni. Kuja kusikiliza kwa makini, akajibana sehemu na anakuja kusikia maongezi kwamba kumbe Alfred alikuwa na mahusiano na Pamela. Mwisho wa siku bwana pale Pamela anatoka zake anakutana uso kwa uso na dada Kams. Akajua kabisa amesikia, bwana usimwambie mama. Wakaanza kuongea, akamwambia nitamwambia. Mwisho wa siku Kams akamwambia mama yake kwamba Pamela na huyo Alfred walikuwa na mahusiano na wanaonekana bado kwenye mahusiano, nimewasikia wanazungumza 1 2 3. Mama mtu akataka kupoteza muda, akamvalia juu mzee, akampandia juu, akapandia juu mzee Alfred kwamba wewe kumbe mwisho kila siku kumbe unakuwa na mahusiano na mwanangu, wakati kumbe unanitaka na mimi, uone hii ni shida. Maneno akawa ni mengi, wakamfukuza kabisa pale nyumbani, akaondoshwa, akafukuzwa bwana Alfred. Na mwisho wa siku tunaona familia kati ya Kams na bwana wake wakaenjoy. Wakati huo Pamela na mama yake wakaombana msamaha na maisha yakaendelea na movie yetu ikamatamatika hapo. E bwana, pressure mapenzi iliwataka kuwatoa roho hawa mabinti. Unalipi la kusoma? Dondosha comment yako hapo. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.